Ni mara nyingine tena tunakutana kama kanisa. Hivyo ninamshukuru Luba Tetee, muumba wa kipekee, muumba wa kweli, ambaye ni kupitia neno lake ameruhusu tunaanza kukutana kama kanisa. Ninawakaribisha tena ndugu zangu katika EBAS tujifunze ule ukweli wa asili ambao ni ukweli wa neno la Luba ambao umeletwa na mwalimu pekee Zulula 100. Zulula ndiye mwalimu pekee, hakuna mwalimu mwingine tena katika ulimwengu, katika dunia hii. Kwa hiyo ni siku tena nyingine tutaenda kusoma katika Bibèl Kala Tambale, na tutaenda kusoma katika kitabu cha Esombe sura ya 44 kuanzia mstari wa kwanza hadi mstari wa 5. Na tema ya somo la leo au maada ya somo la leo itakuwa ni onyo dhidi ya mafundisho ya uongo. Onyo dhidi ya mafundisho ya uongo. Na tumesoma itatoka katika Esombe 44 kuanzia mstari wa kwanza hadi mstari wa 5. Kama mtakuwa wafuatiliaji wazuri, mtaona kwamba ni mara ya pili tena tunaongelea kuhusiana na Esombe. Sasa Esombe ni nani? Esombe ndio yule ambaye kama tulivyoongea wiki iliyopita kwamba alikuwa ni mtume wa Jokisabe, Kristo wa kweli, na alikuwa ni mtu mweusi. Na Esombe alikuwa na ni mfano mkubwa sana kwetu sisi, kwa sababu yeye alikuwa kama sisi. Alikuwa kama sisi kwa maana kwamba alikuwa ni mtu ambaye alikuwa amebobea kweli kweli katika dini za wazungu na damu mchanganyiko kwa wakati wake. Alikuwa amebobea kweli kweli katika zile dini za Mafarisayo kama wanavyosema katika Biblia za kisasa. Na alikuwa imara kweli, alikuwa ni mtu ambaye aliaminiwa kweli katika dini. Lakini siku alipokutana na kweli ya neno la Luba ambayo ilikuwa imeletwa kwa wakati na Jokisabe, Kristo wa kweli, alikuja akabadilika na kuwa mtu asiyeanzishwa, aliyeneemiwa kama sisi tulivyo nyakati hizi. Maana sisi ni tusioanzishwa, tulioneemiwa. Maana tulikuwa kila mmoja wetu hapa ana ushuhuda, alikuwa amebobea kweli kweli katika hizo dini. Kwa hiyo kwa nyakati hizi Esombe anatufundisha kwamba haya yote yanawezekana. Kwa hiyo kabla ya kukubali kweli ya Luba, tumesema kwamba alikuwa ni mtu ambaye alikuwa amebobea kweli katika dini za wazungu na damu mchanganyiko, lakini baada ya kupokea hii kweli sasa tunaona aliendelea vizuri sana, aliendelea kwa bidii sana, na ikafika mahali hata akafanya mambo makubwa sana kwa ajili ya neno la Luba. Hayo tunashuhudia. Hivyo basi tutaanza sasa kusoma katika kitabu cha Esombe kuanzia sura ya 44 kuanzia mstari wa kwanza hadi wa 5, na moja kwa moja nitaanza mstari wa kwanza. Mstari wa kwanza nasema, kuna wasioanzishwa, koma, wazungu na damu mchanganyiko wanaofundisha mafundisho ya uongo, kituo. Kwa hiyo huu ulikuwa ni ujumbe wa Esombe. Anawaambia ndugu ambao walikuwa wameipokea kweli kwa nyakati zake. Lakini pia tusisahau huu ni ujumbe kwetu, kwa sababu neno la Luba halina nyakati. Neno la Luba liko hivyo wakati wowote. Kwa hiyo hapa anaposema kuna wasioanzishwa, wazungu na damu mchanganyiko. Sasa wasioanzishwa ni nani? Tunaelewa kwamba wasioanzishwa ni watu weusi ambao kwa namna moja ama nyingine hawana ufahamu wa maarifa ya neno la Luba. Yaani ni watu ambao walizaliwa katika dini mbalimbali, watu ambao labda walikuwa wamezaliwa katika imani za kuabudu wafu au mapepo. Wale ni watu ambao wasioanzishwa, lakini ni watu weusi. Alafu pia ikasema wazungu na damu mchanganyiko wanaofundisha mafundisho ya uongo. Sasa mafundisho ya uongo hapa ni yapi? Lakini haya yote tunashuhudia katika dini, uongo unapoendelea kule. Mfano, utaona kwamba Wanaongelea habari ya Mungu ambaye ni wa uongo, si Muumba wa kweli. Lakini pia utaona wanaongelea habari ya mkombozi huyu ambaye wanamuita Yesu sasa hivi, kwa mfano katika dini ya Ukristo. Huyo mkombozi ni wa uongo kwa sababu alivumbuliwa. Sio hivyo tu, hata ukienda katika historia ya Biblia za kisasa wanafundisha uongo tu, kwa sababu mapatriaki na mamatriaki ambao wanaelezewa mule ni wa uongo, kwa sababu walibadilisha majina, walibadilisha historia yao, kwa ule wote ni uongo ambao unaendelea. Lakini pia tunashuhudia katika maisha haya yanayoendelea, ufundishaji unaoendelea huko ni uongo tu. Sasa ukisoma katika mstari wa pili anasema kwamba wanazungumza juu ya hadithi tu za uvumbuzi katika mabano hekaya na nasaba zisizo na mwisho. Wanachochea majadiliano, koma, badala ya kutumikia kazi ya wokovu ya neno la lugha tunayoijua kwa imani. Kwa hiyo hapa Yesu alikuwa anaendelea kueleza kwamba hao wote wanafanya mambo ambayo ni ya uvumbuzi tu, wanachochea hadithi za uvumbuzi. Sasa tumeona katika dini kwa wakati huu wanasema kwamba mkombozi alikuwa anaitwa Yesu, lakini mzaliwa wa pili amekuja sasa ametufunulia kwamba huyo Yesu si chochote, si kitu, bali ni jina ambalo limevumbuliwa tu. Huyo Kristo ni wa uongo, maana amevumbuliwa. Na pia ametueleza kwamba amevumbuliwa katika ule mkutano wa Nisea ambao ulifanyika mwaka 325 chini ya Mfalme Konstantini. Kwa hiyo hadithi zote za kuhusiana na Yesu ni hadithi iliyovumbuliwa, ni za uongo. Lakini pia tunaona katika huo mkutano walivumbua Utatu Mtakatifu, huo ambao wanaita Utatu Mtakatifu. Ni kufuru kubwa. Yaani kwamba huyo Mungu wao, huyo Mungu Yesu ndiye Mungu Baba, ndiye Mungu Mwana na ndiye Mungu Roho Mtakatifu. Lakini hata ukiangalia katika Biblia zao za kisasa, hakuna mahali ambapo Yesu alisema yeye ni Baba. Hakuna mahali ambapo Yesu alisema ni mtakatifu. Maana huyo Yesu wa uongo ambaye yupo katika Biblia za kisasa, kwa mujibu wa Biblia za kisasa alisema kwamba yeye anamwabudu Baba. Sasa kwa nini kusema najiabudu mimi mwenyewe? Hayo yote ni hadithi za uvumbuzi tu, na hayo yanajidhihirisha katika vitabu vyao vya dini. Tunaona pia wamevumbua kwa habari ya taifa teule. Sasa hivi wanasema kwamba taifa teule ni ile Israel ambayo iko pale Palestina. Yale yote ni uvumbuzi, kwa sababu hilo taifa limeundwa mwaka 1947 na kuthibitishwa na Umoja wa Mataifa mwaka 1948. Ni taifa ambalo limevumbuliwa tu, lakini lengo kubwa lilikuwa ni kwa ajili ya kuiba historia ya kweli ya mtu mweusi, kutetea hizi dini ambazo zimeletwa na wazungu. Lakini sasa ukiangalia majadiliano ambayo yanaendelea mle ndani katika hizo kanisa zao au hata katika mikusanyiko yao, mfano utakuta siku hizi kuna mikusanyiko ambayo wanakusanya, kunakuwa na Waislamu na Wakristo, alafu wanaanza kila mmoja kujinadi kwamba kitabu hiki ndio cha kweli, Biblia inasema hivi, si Yesu si ndio mkombozi. Lakini Waislamu pia wanasema hapana, sio hivyo. Hayo yote ni uongo tu ambao unaendelea, na viongozi wao wale ambao wako katika ngazi za juu sana, mfano Papa anajua ukweli, anajua ukweli kuhusiana na neno la Luba, hilo wanajua. Lakini kwa sababu kama mnakumbuka tuliposoma ile kanisa la kwanza tuliongea habari za njama dhidi ya Jokisabel, ndio zile zile zinaendelea, maana ilikuwa ni njama dhidi ya mtu mweusi. Kwa hiyo wanajua kabisa ukweli kwamba watu weusi ndio taifa la asili, wanajua na wanajua kwamba muumba wa kweli ni Luba, hilo wanalijua. Lakini sasa kwa sababu wapo katika ile hali yao ya uongo na katika ile njama yao ambao wanapenda kuitimiza, wanaendelea kufundisha uongo na hayo wanaona kwao ni sawa kwa mujibu wao. Sasa ukienda katika mstari wa tatu inasema kwamba kusudi la onyo hili, koma, ni upendo utokao katika moyo safi, koma, ufahamu adilifu na imani isiyo na uongo, kituo. Sasa upendo unatoka wapi? Upendo wa kweli ni nini? Upendo wa kweli ni ule ambao unatoka katika moyo safi. Maana yake ni upendo ambao unatoka kulingana na neno la Luba. Na tunajua kwamba Mtu ambaye amekubali kweli, amepokea neno la Luba na amekubali kutii na kutenda sasa na neno la Luba, huyo ndo anakuwa na upendo wa kweli. Maana mtu huyo anakuwa anatii sheria zote zitokanazo na neno la Luba. Na kwa hiyo mtu wa namna hiyo sasa, hapa ndio mfano Esombe, tumejua kwamba alikuwa ni mtu wa dini, lakini baadaye akatoka huko na kuipokea kweli ambayo ilikuwa imeletwa na Jokisabe, neno la Luba, na akawa imara katika kutenda na kutii sawa na neno. Sasa alikuwa na upendo wa dhati kutoka ndani yake, maana alikuwa amebobea katika dini, na ndio maana sasa alikuwa anawapa onyo kwamba wawe makini, maana kuna mafundisho atakayokuja atakuwa ni ya uongo. Sisi tumeelewana? Sasa hayo yote tumeona yanaendelea katika mikusanyiko ya dini, ni uongo mtupu. Na leo tunamshukuru sasa Luba amemleta mzaliwa wa pili Zuhura 100 ambaye anatufundisha ukweli wote ambao upo. Na pia hata kipindi cha Jokisabe alikuja kwa ajili ya hili hili, kwa sababu tayari dini zilikuwa zimeshamiri, zile dini za Mafarisayo kwa mujibu wa Biblia za kisasa. Lakini Jokisabe alipokuja sasa, alikuja kuleta ukweli, ukweli wa asili. Na ndio maana hata wale wakuu wa wazungu na damu mchanganyiko walimchukia na walifanya njama ili asiendelee kufundisha kile ambacho alikuwa anafundisha, maana ulikuwa ni ukweli. Ukiangalia katika mstari wa 4 sasa, unaendelea kusema wengine wameacha mambo hayo na kupotea katika maneno yasiyo na maana, kituo koma. Wanataka kuwa walimu wa neno la kimungu na hawaelewi wanachosoma wala wanachothibitisha. Kwa hiyo tunaona hapa wale wasioanzishwa wote wamepotea katika maneno yasiyo na maana, kwa sababu walizaliwa katika uongo, wamezaliwa wamezikuta dini, wamezaliwa wakiamini kwamba wazazi wao kwa sababu wako kwenye dini ni ukweli, kumbe walikuwa wamepotea katika mambo yasiyo na maana kabisa, kwa sababu dini ni upotevu. Dini haina maana kabisa kwa mtu mweusi. Lakini pia wapo watu ambao walikuwa wamepokea mafundisho ya kweli kwa nyakati za Esombe na baadaye wakaacha na kuingia katika dini. Walikuwa wamepotea kwa sababu asili yao iliwafanya warudi tu katika uovu. Sasa wengi wao hao waliopotea, wengi wao hao ambao waliacha hii kweli ya Luba, wanakuwa wanatamani sana kuwa walimu, lakini hata wakiwa walimu wanafundisha mambo hata ambao hawajui na hata kuthibitisha hawana uwezo wa kuyathibitisha. Haya tunayaona, mzaliwa wa pili amekuja anaanza kutuonyesha hata katika mambo yanayoendelea katika dini, katika Ukristo. Mfano, katika Biblia ya kisasa ukisoma kwenye kitabu cha Isaya sura ya kwanza mstari wa 13 inasema hivi: msilete tena matoleo yenu yasiyo na maana, koma kituo. Ubani ni chukizo kwangu, kituo. Acheni kufanya sikukuu za mwezi mpya, koma, Sabato na mikutano mikubwa ya ibada, kituo, koma. Sikubali ibada zilizochanganyika na dhambi. Haya yapo katika kitabu chao cha Biblia. Wamewakataza wasifukize ubani. Thibitisha kwao hawajui, lakini ukiangalia kwa Biblia zao zimethibitisha kwamba ibada ya kufukiza ni kosa, huyo Mungu wao haipendi. Lakini tunaona wanafanya hayo mambo, wanafukiza hayo mambo. Tumeona wanafanya sikukuu za kila mwezi. Na Paulo aliwapa onyo wale ambao walikuwa wamekubali kweli ya lugha, wanaanza kufuatilia, na pia anatupa onyo kwetu kwamba hao wanaofundisha mambo hayo ni ya uongo, na tunathibitisha hapa kutoka katika vitabu vyao. Lakini pia ukisoma kwenye kitabu cha Mambo ya Walawi sura ya 26 mstari wa kwanza inasema, msifanye sanamu yoyote, koma, wala msijisimamishie sanamu ya kuchonga wala mnara, koma, wala msiweke jiwe lolote lililochorwa katika nchi yenu ili kulisujudia, kwa kuwa mimi ndimi Bwana Mungu wenu. Sasa unaona, yani kitabu chao kinawaambia wazi kwamba wasifanye hayo mambo, lakini bado wao wanafanya. Pia tumeona dini mbalimbali, wengine watachonga hivyo visanamu vya huyo wanamuita Yesu. Ufahamu huu, koma, Baadhi ya watu wameupoteza, koma, nao wamezama kwa habari ya imani. Kwa hapa Esombe anaendelea kuambia sasa, ufahamu huu ni ufahamu gani huu? Ni ufahamu wa neno la Luba, ni ufahamu wa kweli. Hao ambao katika ufahamu wa neno la Luba hawajui chochote, wamepotea kabisa, yani wamezama kabisa, wanakuwa hawaelewi kwa sababu wako nje kabisa ya ukweli huu wa neno la Luba, ufahamu wa neno la.